Welcome, welcome, welcome to the second part of the program. Remember, we are still in Murang'a County. Na kuna mtu ameniambia ati hapa panaitwa Maragwa, and the reason is because maembe Maragwa zinaangukanga chini. I don't know how true that is, but yeah, I've learned something today. Lakini sasa what we want to do is really address the challenge that mango farmers are facing. Ile tunaita post harvest loss. Huwa tunasema here in Kenya about 40% of the food that is produced by farmers huwa inaharibika even before it gets to the table. 40% of the food. Ukiangalia hapa, all these are mangoes ambazo zimeoza. Mkulima amefanya kazi kwa shamba lakini hakuna soko. So now we do want to speak to our farmer stroke expert, Babu Fred, Frederick Kinyanjui.
Eh, Fine.
How are you? Asante sana kwa kutukaribisha hapa kwa hii shamba siku ya leo. Lakini Fred, me, I am not happy. I don't like this.
Okay.
What is wrong?
Hii shida ni sababu ya wakulima wamelima maembe na maembe imezaa na imezaa ajabu. Kwa hivyo wakati tumeanza kuvuna area hii ya Maragwa, ile variety inakuwa vizuri sana ni Tommy. Naye processor yule tunapeleka through county government, through the society, hawataki Tommy sababu Tommy inasemekana juisi yake sio mzuri kama apple. Kwa hivyo wakati tulivuna tukaambiwa kule hawataki Tommy sababu area hii apple mango haifanyi vizuri.
Ukipanda apple mango katika hii area, what will you notice with that tree and the fruit from that tree?
Hiyo miti inakuwa na rust, sio smooth sababu ya baridi na condition ile iko hapa. Apple inapenda mahali iko joto, subuhi kutakuwa na joto, hiyo ndio sehemu ya apple.
Ya apple mango.
Lakini Hii sehemu ya juu Tommy ndio inafanya vizuri.
Right. Na huyu processor, is it a new processor ama huyu ndio processor amekuwa akichukua maembe yenyu over the years? So are you aware that sisi wenye tuko na Tommy hawatachukua hii Tommy ama hii kukataa Tommy imeanza mwaka huu?
Kwa kweli sio kukataa, sababu maembe imezaa hata kwa kaunti zingine na maembe ile inatoka kaunti ingine iko apple na wale wanapendelea apple sana Sababu juisi yake ni mzuri hata kwa market.
Apple. Mzuri.
Processor alikuwa akitusaidia watu wa Murang'a, sababu hii kiwanda iko Murang'a, anatusaidia kuchanganya Tommy na apple, hiyo juisi unachanganya. Lakini wakati tuliambiwa tulipopewa order ya kupeleka kule tulikuwa tumeambiwa tuchanganye, lakini Tommy ikawa imekuwa mbele ya apple. Kwa hivyo watu walikuwa wakipeleka ile kitu wako naye Na wanachukua, lakini ikawa imepelekwa nyingi sana, sababu maembe ilikuwa imezaa sana.
Na wanachukua.
Sasa wakatulimit. Sasa kutulimit naye maembe hailimit kuanguka na kukua Na kuoza.
Na kuoza.
Na wakulima wengi wakawa maembe yao ikaoza ikiwa chini.
Right. So wakulima wakipeleka hapo kwa process alikuwa anawanunulia na bei gani?
Walikuwa wanatunulia sababu hii ni society, mimi ndio chairman wa society. Wanatunulia na shilingi 16. Wakitunulia shilingi 16, naye gavana anaongeza shilingi 7 juu ya ile kilo utapeleka.
Kwa hivyo inakuwa 23 ya shilingi.
Na kuwa 23.
Alright. Wewe kama chairman pia ni bidii gani ulikuwa unaweka kuhakikisha wakulima wa hapa Murang'a, Maragwa wamepatiwa priority?
Kwanza kabisa nashukuru governor. Alipojua kuna hii challenge alitutafutia soko ingine ya table fruit, ati watu wanakula hiyo matunda kuliko kupeleka kwa processor. Na tukapata Food for Education, hiyo program ile iko Nairobi. Na tukaanza mara alipojua hivyo alienda huko na akatutafutia na tukapewa order ya kupeleka gari 17. Tulipoambiwa tupeleke gari 17, maembe ilikuwa nyingi sana, tulipeleka 23. Hata ikawa nyingi sana sababu maembe ilikuwa chini.
Ilikuwa.
Na maembe si unaona vile imejaa. Hata isipokuwa ni wiki hii tulikuwa kila wiki tunapeleka gari 12.
Na hii variety ya Tommy, besides the market hii ya processor pale kwa factory, hii ya mashule ile mnapeleka kwa watu wa table fruit, international market ya hii Tommy inakaaje?
Nashukuru gavana kulipokuja hii challenge ametutafutia watu wanaitwa Kambi through Karo.
ile ya Thika. Wakaja wakaanza kutufunza maneno ya export, sababu alipowatafuta wakaja kutuambia kuna window imefunguka kuexport maembe ya nini ya Kenya UK.
Okay.
Kwa hivyo wameanza kutufunza na sababu hawezi peleka hizi sababu hatujajitayarisha for export.
Export.
Wanatutayarisha tuanze ya next year.
Msimu next.
Next.
Good. So nataka tuende pale tuweze kuangalia ile maembe iko pale, alafu tuambie maembe ya export inafaa kukaaje na mnajitayarisha kivipi, si ndio? Na uniambie pia hii picha ni mbaya sana, ile mikakati ambayo mnajiekea nyinyi wenyewe hata before tufike pale kwa export, ndo tuhakikishe hatuendi.
Sio mzuri.
Hii ni pesa mingi sana inaharibika hapa, si ndio?
Kabisa, hii ni pesa mingi.
Mipango ile mko nayo kuhakikisha hii haijirudii tena na tena ni kama gani?
Kwanza kabisa tunajaribu kufunza wakulima kutunza ku regulate roses kama hii na pia tuwasomeshe ikikaa namna hii itakuwa breeding site ya fruit fly. Kwa hivyo inafaa iwekwe karatasi ya nylon juu, hiyo joto inaua zile wadudu ile matunda ilikuwa imedungwa na fruit fly haiwezi kuja hapo sababu ya joto au kuweka kwa magunia ya nini, kama sivyo kuizishibia shimo tunaziweka ndio tuanze kuregulate fruit fly.
Hiyo fruit fly imekuwa headache kubwa kwenyu msimu huu?
Msimu huu hapana, sababu hata ukiangalia hizo matunda hakuna hata moja imedungwa.
Kama ile ingekuwa na fruit fly, ungeona wapi ujue hii iko na fruit fly? Kuna, si ndio?
Hapa hakuna.
Kwa hivyo mliweza sana kucontain fruit fly.
Hata ukiangalia kule kuna mitego zimewekwa zile za yellow.
Oh, kwa miti. Sasa nataka tuende pale ukiniambia ile mafunzo mumepatiwa, ile maembe ambayo inaweza enda kwa export huko UK, kuna window for Kenyans to take their mangoes to the UK. Mmepatiwa mafunzo gani na mnajitayarisha kiaje? Na tukiwa tu hapo, kuna mtu yeye anatuangalia sahii na maembe ile anajua ni apple mango na kale kadogo kale indigenous. So ukimwambia kuna Tommy, Kagege.
Ako kanaitwa kagege.
So huyo anajua kagege na apple mango.
Okay.
Ukimwambia kuna maembe inaitwa Tommy, anashangaa, "Ai, Tommy ni gani?" Hebu tuchukue Tommy tu vizuri udescribe ndio huyu mtu ajielimishe kuhusiana na hii variety ya Tommy.
Kwanza kabisa Tommy inakaanga kama roho ya mtu.
A heart.
Heart. Si unaona vile imekaa?
Hivi.
Imekaa hivyo. Kuna zingine zinaitwa dodo, hiyo
Ile embe dodo ile, ehe.
Kuna goe na kuna apple. Apple inakuwa round.
Na we kwa maoni yako kwa market umeona hizi variety zote ile iko na demand sana kwa market ni gani?
Ile variety iko na demand ni variety mbili, apple na goe, na kuna ingine inaitwa Alfonso, lakini hiyo haijaingia. Variety ya maembe inalingana na ecological zone, mahali hiyo maembe inakuwa sababu ya climate ya joto na soil.
Good.
Kwa hivyo ile matunda ina maembe inafanya vizuri ni Tommy na Kent na Van Dyke, hizo zinafanya vizuri sana, na pengine Eden ingawa inaguswa na nini na anthracnose.
Right. Na hiyo goe kuna watu wameanza kupanda huku Murang'a?
Goe hiyo goe na apple zinaenda pamoja.
Oh, climate ecological zone ni the same.
Climate, Ecological.
Sasa mumepewa mafunzo gani mwanze kujitayarisha for the export market?
Kwanza tumeambiwa ya kwanza ni kutunza hiyo mwembe. Ya kwanza unaiprune, sababu usipo iprune itakuwa na hii ugonjwa ya anthracnose. Ukiona hii maembe hii ni mgonjwa Hii ni mgonjwa anthracnose hii.
Pia hii.
Si unaona sio kama hii?
Si kama hii kasafi kazuri.
Sio kama Hii anthracnose sana sana hata ukipiga dawa inaletwa sababu ya kukosa kufanya pruning.
Pruning.
Sababu mahali ye, maembe inafaa ipigwe na joto na nini na jua ndio ikae kama hii. Sasa hii ilikuwa mahali inapigwa na jua. Hata ukiangalia hivi hata ni beautiful. Si unaona hii?
It's beautiful.
Ni mzuri.
Ilikuwa exposed nicely to sunlight.
Sasa hizi zilikuwa zimeingia kule kwa matawi, hazipati mwangaza ya kutosha.
Hii, Right. So umesema hii inaitwa black
Hii inaitwa hii ni anthracnose.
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 Alright, good.
Ni fungal disease.
Okay. Caused by lack of pruning.
Pruning na kutopiga dawa.
Alright.
Na kutopiga dawa vilivyo.
Right. Na kama saizi wakulima wanavuna maembe, so mkulima ule anafanya vitu vile inafaa, vile mmefunzwa, hiyo pruning inafaa kufanywa wakati upi na mara ngapi?
Pruning inafanywa immediately after harvesting. Ndio iwe inatamaliza ile kidoda, inaponya kidoda mahali ulikata.
Kata. All right.
Ndio ikianza kutoa flashing iwe inaendelea na kuponya hiyo kidoda, inajitayarisha kutoa maua.
All right.
Na wakati huo ndio unaanza kupiga dawa After pruning.
After pruning. Right.
Sababu wakati huo utatumia dawa kidogo na dawa itaingia vizuri sana.
Kuna mkulima wanasikianga pruning wanadhania itapunguza mazao. Na wanakataa kuprune.
Wanakataa.
Sasa huyo
Lakini itabidi sasa, itabidi sababu matunda yake kama tutaanza export itaachwa.
Itaachwa.
Na sababu hatuwezi rasimisha market. Market unapeleka ile kitu wanataka.
Standard za market.
Standard, eh. Kwa hivyo usipofanya ile mambo yote tunasomeshwa, hutaingia market.
Good.
Ile ingine ni kupiga dawa ambaye zinafaa zipigwe, sio kupiga dawa hata wengine pengine unasikia mtu alichukua dawa huko akapiga na hajui hiyo dawa kama inaruhusiwa kwenda export.
Export,
Sababu kumekuwa na hiyo challenge, hata madawa inapigwa, mtu anapiga dawa hajui, anataka kucontrol hiyo kitu lakini hajui kama ni ya maembe, sababu hiyo dawa inafaa iandikwe hiyo ni ya maembe.
Right. So huyo mkulima atapata hiyo mafunzo wapi? Kwa sababu sana sana mkulima atakimbia pale kwa Agrovet, kwangu kuna kamdudu kanakaa hivi, atapatiwa tu dawa, si ndio? Yeye hajui na mkulima hatakuja kusoma ingredients. How will we deal with that?
Vile tumefanya Rwamurang'a Cooperative Society, hii society ilianzishwa na county government yetu, tunafunzwa mafunzo ya kutunza maembe. Yule mtu yote anajidia, anakuja kwa hiyo masomo, anaingia kwa hiyo program ya export. Usipokuja utakuja kuharibia wewe wengine, sababu hiyo matunda ikienda ng'ambo ionekane na traces za dawa na hujafunzwa, utaharibia hata sisi nini
Traces Mtafungiwa nyi wote.
Tumefungiwa hiyo mara nyingi Kutoka 2014.
Sana.
Sasa ndio imefunguliwa na imefunguliwa sababu tushajua ile makosa tulifanyia.
Mlikuwa
Hatuwezi kubali turudie kwa ile makosa ilifanya tufukuzwe kwa export. Sababu export ndio pesa iko.
So pruning na kuweka madawa ile inafaa and on time.
On time na kuweka mitego ya nini, ya fruit fly.
Ya fruit fly kama ile ambayo iko hapa.
Iko hapa.
Sasa hiyo kamtego kuna moja pale nyuma, mtu anafaa kuweka ngapi? Unajua aje hii moja ina serve miti ngapi? Ndio pia usijikute umeweka excess ama umeweka kidogo sana. Tuseme kama shamba kama hii ambapo tuko na miti kama 150 trees of mangoes. Hii mitego unafaa kuweka kama ngapi?
Area kama hii inafaa sana sana kama umeweka spacing ile inafaa ya maembe, inafaa uweke mitego ine kwa eka moja, lakini tunahimiza wakulima tusifanye hiyo. Baada ya miti 10 tunaweka moja, sababu ita service area kubwa sana na itakuwa effective, sababu waweza weka eka 4 huko kwa mwisho mwisho, kaingie huko, kakiingia ndani kanaanza kukulia ndani. Kwa hivyo inafaa after 10 trees,
10 trees, one mtego.
10 trees hivi, 10 trees hivi, 10 trees hivi radius.
One mtego. Right. Na hiyo mtego ingredient ambayo iko hapo ndani huwa inabadilishwa ama ukiweka hapo inakaa kwa muda gani ndo tuseme bado inafanya kazi?
Zamani tulikuwa tukiambiwa ni miezi 3. Nowadays wametuambia ndio tuwe fruit fly free zone area, tunafaa tubadilishe after 2 months unabadilisha throughout the year. Kuwe na maembe, kuwe na jua, kuwe na mvua.
2 months unabadilisha
Unabadilisha ndio tumalize hiyo Hiyo fruit fly.
Fruit fly.
Ukiangalia hii miaka ambayo imepita, hebu tuambie wakati ambapo fruit fly ilikuwa mbaya sana hapa kwa hii kaunti, uliona ikifanyia nini mazao yenyu, na sasa hii mahali mmefika, unaweza sema mume manage fruit fly kwa kiwango kipi?
Mimi nasema hivi sababu mimi ni mkulima ya maembe tangu zamani, hata tulikuwa tumeshindwa tutafanya nini fruit fly, sababu kila maembe ukikata hivi unaona wadudu ndani ya tunda, mpaka watu wengine wakasema hataweka maembe ya Kent sababu ya wadudu, lakini
Tumeletewa ndio hii.
Ndio hii. Sasa ukiangalia hii fruit fly, hii trap inakuwa, hii ni pheromone hii.
Hiyo harufu yake.
Hii harufu yake ina attract Fruit fly.
fruit fly.
Si unaona hata kuna kingine hapa kameingia. Kako, si unaona kaona?
Utu tuote tuko hapo ndani ni tu nini?
Tumekufa.
Utu tuote ni tu fruit fly.
Fruit fly. Si unaona haka kameingia. Kamekuja kunini. Haka ni ka kiume. Hii
ni harufu ya mwanamke.
Hii ni harufu ya mwanamke inakuja kumiti hapa.
Oh,
kwa hivyo ikija hapa ikiguza, Kuisha bei, hakuna kitu ingine, ni kifo.
inadhania kuna sherehe.
Hii ni kifo ya nyani. Unaona? Kwa hivyo hii kitu inavuta haka ka fruit fly kakuwa 100 meters. Kakija kakiingia hapa kanakufa. Kakikaa hapa kama dakika 5 kana suffocate. Na kakitoka tu sababu kamegusa hii dawa kanaenda kufa.
Right. So before tuletewe hii, ulikuwa in the process of explaining to me how bad the situation was hapa venye mlikuwa mna deal na fruit fly, venye ilikuwa imewaharibia maembe yenu. Endelea kwa kunieleza hapo.
Kwa hivyo kuna variety watu hata walikataa kuanza kupanda maembe sababu ya hiyo fruit fly, sababu hawakuwa na namna. Wakaona variety kama ya Kent wote wakakata. Wengine wakakata ya Van Dyke sababu inaguza sana. Wakabakisha nini Tommy, sababu Tommy iko na ngozi kubwa nzito. Kwa hivyo hata kakidunga huwa kanadunga wakati imeiva.
Iva.
Sababu ngozi ni ngumu. Haiwezi dunga wakati Iko bichi.
bado iko mbichi.
Kwa hivyo watu wakaprefer Tommy sababu kitambo kaigie iive wamechuna, Washavuna.
Washavuna.
Na ndio naona watu wengi huku wamepanda Tommy.
Tommy. All right. So bado tulikuwa tukimalizia tunaangalia hizo standards za international market. Pia kuna vile unafaa kuivuna ndio ifit hiyo category ya kwenda huko UK. Hapo kwa kuvuna munarekebisha aje, mumefunzwa aje ndio muingie kwa hiyo soko?
Ya kwanza Tumeambiwa hakuna kuvuna maembe wakati ya mvua kama sasa ya export, sababu ukivuna wakati wa mvua uguse hiyo maembe hivi, fingerprints zinabaki kwa nini kwa tunda. Ikiwekwa kwa carton ya export, ikifika ng'ambo, ikifika kule imeoza kwa hizo fingerprint. Kwa hivyo tuliambiwa wakati unavuna nini, unavuna maembe, kusiwa kuna unyevunyevu au kuna manyunyu manyunyu, na unavuna maembe subuhi ya export. Na wakati unavuna maembe sio kuvuna ati na miti au na gunia Kama na gunia, hapana, na gunia kama vile ya processor, hiyo haina shida.
hii.
Ya processor sio shida, inafaa utafute kitu ya kuchuna kama ile kakitu ya kuchuna. Kama sivyo unapanda kwa miti, unavuna, unapea, sio kurusha, unapea mtu anaweka kwa carton. Na sababu export inakuwaga na pesa, lazima utunze hiyo pesa, sababu afadhali uchune kidogo, sababu utakuwa na pesa mingi. Ingine ni kupiga dawa. Inafaa upige dawa zile zinafaa sababu ya traces.
Yes. Hawataki chemical mingi.
Hawataki chemical mingi. Hata sisi tunaona, hata sisi hatutaki. Hata sisi hatutaki. Hatuwezi tuwa tunapelekea mtu mwingine kitu na sisi tukule ile baya.
Hii mzuri na tukule ile mbaya. Good.
Hiyo ndio kitu ambaye tunajaribu ku advocate kwa wakulima.
Na ile ya mwisho nataka kuuliza, unaona hii imekatwa kabisa chini, hii wameacha hii kadogo, na kuna hii iko hivi. Ile una harvest vizuri ni ile yenye imekatwa aje?
Export, nasema export hii ya nini ya processor weza kata anyhow, isipokuwa Usiagushe sababu ya kudungwa na nini.
Processor.
Ya export unafaa ukae uwe na waya. Ukikata hii unaenda ukiziweka hivi, sababu ya hii maji, unaona hii maji hii, hii maji hii export watakata, si unaona hii imechoma, ikifika ng'ambo itakuwa imeanza kuoza. Ukikata tu hivi, Ukikata tu hivi, unaona umekata hivi, si unaona hata hii inatoa.
Unaweka hivi.
Usiweke chini, ukiweka chini inaanza kuvuta zile bakteria, hata fungo ziko chini.
True.
Ikifika ng'ambo, ikienda kukatwa iko na fungo. Inafaa uweke kwa waya, uweke waya chini, uweke mahali ukikata unafanya hivi, unaweka zikienda hivi. Baada ya dakika 15 hiyo maziwa imekauka. Sasa unaweka kwa carton.
Kwa carton.
Ready for export. Ndio tuingie soko sababu last year 2020 2025 watu ya Roa Murang'a tuliuza export na ilikuwa pesa mingi. Wacha hii
Mlikuwa mnapeleka export wapi? Sababu ya UK imefunguliwa juzi.
Kampuni nyingine ikaja ikatununuliwa. Waka export lakini walinunua vizuri sana.
Walikuwa wananunua na kilo kama ngapi?
Walikuwa wananunua na kilo kama about 25 to 30
25 to 30 Per kg.
per kg.
Now, because of time, we will finish up on that feature next week on Thursday, and we'll also be going to Makueni County ndo muone mashida ambazo wakulima wa maembe wanapitia. So be sure to book another date with us next week on Thursday. Thank you so much for watching our program today. My name is Violetta Ngina. Goodbye.